Nilikuwa nao kule zamani wa kuishi, mimi haupo. Hata ninapoenda kulala najitazamisha, naona kwamba naweza asubuhi nisiamke. Zamani unaomba unashukuru, lakini unalala ukijua utaamka. Sasa hivi hiyo haipo tena, kwa sababu kifo kimesogezwa, kimeshasogezwa, kwa sababu kuna aliyeachiliwa, kuna roho iliyoachiliwa. Kwa hiyo kifo kimesogea kwa wanadamu. Kwa hiyo wewe ukikaa vibaya utakutana nacho. Ni kama vile tuko barabarani sasa tunapishana nacho. Salama yetu tuko nayo ni kwa sababu tuna Mungu. Lakini nikikaa vibaya kitanisomba na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni roho iliyoachiliwa ambayo imebeba uharibifu, na huo uharibifu unapeleka watu kuzimu, mateso. Imebeba mateso na uharibifu ambao watu wanaangamia. Mstari wa 7, kuzimu imefunguliwa na upanga na tauni na hayawani. Mstari wa 9, na alipoifungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki? Hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki? Kilio cha watakatifu ambao waliokufa kwa sababu ya kuisimamia haki ya Mungu wakaondolewa duniani katika kipindi hicho, wakalia mbele zake wakimtaka Mungu aingilie kati, asimame kwa sababu ya maovu na mabaya ambayo yamekuwa yakiendelea yaliyoachiliwa. Anasema nao wakapewa kila mmoja kupitia damu ya damu. Ngoja nirudie pale mstari wa 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe, bado muda mchache, hata itakapotimia, kwa sababu hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hao walikuwa wanadai haki yao ya mateso. Watakatifu waliokufa wanadai Mungu auhukumu, kwa sababu ule uovu unaoendelea duniani umekithiri, ni mbaya. Sasa na wao wanaumia, wanataka Mungu, mpaka lini hii itaendelea? Kwa nini usiadhibu ulimwengu kwa sababu ya ile haki yako, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye haki. Mungu anawaambia, mbona kazi bado? Kuna watakatifu wengine watauawa kama mlivyouawa nyinyi. Ndio kipindi chao sasa. Kwa hiyo waacheni, nimeachilia mauti, nimeachilia kuzimu, kwa sababu kuna watakao kwenda kuuawa pia. Sasa hicho unafikiri ni kipindi gani? Ndio kipindi chetu. Ndio kipindi chetu ambacho tunakwenda kufika kwenye hatua ambayo injili itakuwa ngumu kuihubiri. Mpaka sasa hivi kuna nchi ambazo mtu huwezi kuhubiri injili. Injili itakuwa ni ngumu kuhubiri. Mimi nasema kama Mungu amekupa kuishi leo, hubiri injili, kwa sababu kuna wakati hautaweza tena. Hatutaweza tena. Tutauawa.
Hakuna mahali utaenda kujificha, watatuua. Yaani maisha yetu yatakuwa yamebeba kuishi kwa kumkana Kristo ama kufa kwa kutokutaka kuachana na Kristo. Yaani hizo ndio option mbili tu tutabaki. Wachana sahihi, watu wanafikiri kwamba tunafanya mzaha. Mimi nasema kama una nguvu, kama unaweza, hebu fanya kazi ya Mungu. Fanya. Maana huu ndio wakati tena ndio utakuja kugundua kwamba tumeshachelewa sana. Kwa sababu tunafika mahali ambapo hata hao wa mbinguni nao wanadai, lakini wanaambiwa tulieni, kwa sababu kuna kazi bado inafanyika. Kwa ule uovu, maana yake ni nini? Maana yake ule uovu ulioachiliwa ama uliokithiri huku duniani, watu watauawa na kuchinjwa kama kuku. Hao waliouawa mitume, Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unafikiri neno la ushuhuda maana yake ni nini? Neno la ushuhuda ni neno ambalo katikati ya hayo, katikati ya mauti, mbele ya mauti, nilimkiri Kristo. Wanauawa kwenye nchi za Waislamu sasa hivi, wanauawa wengine huku Sudani, wapi wanauawa. Niliwaambia yule kijana ambaye aliokoka akamshuhudia mama yake, yeye akawa ni mhubiri, sio ni mchungaji, sio, akamshuhudia na mama yake, familia yake wakaokoka, wakafatwa. Walivyofatwa sasa, yeye anasema nilimuona mama yangu anachinjwa kwa macho yangu. Sio habari za historia, ni habari zilizofanyika. Asema nilimuona anachinjwa. Wakati nasikia ile huruma na nini, akawa anampa maneno ya kumliwaza, hata sijui alikuwa anamwambia nini. Akamwambia yule mama yake sasa ndio akamwambia, si ni wewe ndio ulinishuhudia habari za Yesu? Si ni wewe ndio uliniambia? Yale ambayo yule kijana alikuwa anamwambia sasa yamefika, na ambaye yuko mbele yake anayechinjwa ni mama yake. So ile hali ya mtoto na mama, anataka mama yake aishi, lakini hawezi kumwambia mwache Yesu. Anapompa maneno ya tumaini, mama yake anamwambia, si wewe ulinishuhudia, niache, tutakutana huko. Yaani yeye kumbe alitembea maili zaidi ya yule mtoto nyuma. Yeye alienda akafika. Ndivyo tunatakiwa kuwa. Walimshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo na neno la ushuhuda. Sasa yule mama alikuwa na neno la ushuhuda hata kwa yule aliyemshuhudia. Sisi tunatakiwa tusimame, kwa sababu haya ndiyo majira yetu ya haya. Salome, utajiandaa kwa ajili ya maombi. Haya ndiyo majira yetu kwa ajili ya haya. Tunapotakiwa, hawa wameambiwa wavumilie, kwa sababu Mungu haendi nje ya ratiba yake. Hayo ameyaruhusu yafanyike kwa sababu ndio wakati wake, na huu wakati sio wa mtu mwingine, ni wakati wetu sisi. Labda kama nitakufa mapema, lakini kama nitakuwa bado naishi, ni wakati wetu. Kuna wakati nilisemaga nikasema mimi nimeshaanza kujitu, yaani ndio ile nasema kabisa huko duniani kama ambaye mimi siishi tena huko, nishaondoka, ili kama itanikuta nikiwa bado naishi niweze kuondoka kwenda. Lakini kuna sasa hapo sasa ndio mahali ambapo anguko la wengi linaenda kutokea. Anguko la wengi linaenda kutokea kwa sababu watu waliokuwa wanaishi kwenye wokovu kwa ulegevu, watu waliokuwa wanaishi kwenye wokovu wa aina fulani uliobeba udanganyifu ndani yake, watakapokutana na reality na ule ukweli ndio huu sasa. Wewe unasimama na Yesu, mtu anasema mimi nilikuwa naenda kusali tu kule, nilikuwa naenda tu kusali, mniache. Ile sio kwamba wakuache, unapewa chapa. Maanake pale ndio umemkana Kristo. Yaani hapo historia yako na ufalme wa Mungu imefutika. Ni vitu ambavyo sio kwamba utasema nitenda dhambi naenda kutubu. Haina toba. Haina toba. Sasa lazima tupewe namna ya kujiandaa kuishi mazingira hayo, wakati huo, majira hayo. Na kipindi hicho ni sasa. Ukisoma Ufunuo sura ya 13, Kipindi hicho ni sasa, maandalizi hayo yanafanyika, mambo hayo yanaendelea na mambo yameshaanza kuingia kazini. Sura ya 13 mstari wa 15 ni habari ndefu zaidi, lakini sitaisema yote sababu tutakuja kujifunza hapo mbele tu kidogo. Nataka kusema kitu tu kwa ajili ya hii. Kwa hiyo nitaanza mstari wa, ngoja niseme alafu ndo nifike hapo. Nataka ilete maana. Kisha nikaona mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Hizi ni habari zinazoonyesha watu wanao ama mifumo inayoonekana ni kanisa la Kristo, lakini si kanisa la Kristo. Anasema akanena kama joka, kwamba kuna mambo ambayo yanaonesha si watu wa Kristo, yani si mali ya Kristo. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Watu ambao walishaiacha njia, wanaishi kwa nguvu ambazo sio za Mungu, kwa kutumia uwezo wa yule. Anasema naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye ni Shetani, wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Mifumo ambayo itaonekana ni sahihi yenye kuonyesha uweza wa Mungu, lakini ni mfumo wa kipepo. Na nasema tu hivyo, nitakuja kufafanua hii kitu baadaye. Huko kuna maeleo kule mbele. Naye awakomesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha. Sasa kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sasa hapo nilikuwa nataka huo mstari wa 15, hao wote ambao wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Sanamu ya mnyama, nilianza na somo la ondoka, ni ondoka ulikokaa, nikasema habari za robot kidogo. Tumekuja hapa nimezieleza pia kidogo. Hizi habari za robot naenda nazo nazigusia, kuna mahali nitakuja kuzisema vizuri, kwa sababu hizi robot ambazo zimetengenezwa ndio hizi sanamu unazosikia zimepewa uwezo wa kusema, kwa sababu hawa ni binadamu. Mimi nasema ni binadamu kwa sababu ni binadamu, ni watoto wa mwanadamu waliotengenezwa kwa ufahamu wa kibinadamu utokanao na uvuvio wa shetani, ambapo sasa anaposema kwamba kila mwanadamu, kila mtu alipewa, yani alitakiwa asujudie hiyo sanamu, ambapo asipoisujudia hiyo sanamu ndiyo anafanya nini? Anauawa. Sasa kuisujudia sanamu, sasa tunazungumza habari ya technology, technology ambayo ndio inayokwenda kushikilia ulimwengu na kuwaingiza watu kwenye kuwaondoa sasa kwenye mfumo wa kimungu na kuwaingiza kwenye mfumo wa kishetani usioondoka, kwamba hauna cha kusema kwamba nilienda kuzini nikaenda kutubu, hauna cha kusema nilienda kusema uongo nikaenda kutubu, kwamba ni mfumo ambao ukishaingia, kwa sababu ukishaingia kwenye hii wanasema ni biometric, kwenye mfumo huo wewe umekuwa wa huko. Sasa ndio hiyo ni lugha tu wanazungumza kibiblia ya kumsujudia, kwa maana ya kukubali kuingia, kupewa chapa. Chapa sio chapa ya 666 kwamba utaandikwa namba 666. Kukubali kuingizwa kwenye mfumo utakaoendesha ulimwengu, na mfumo huo utakaoendesha ulimwengu ndio Tengenezwa, ulishafanywa. Na ndio maana hao maroboti wapo, kwamba kuna mahali tunaenda kufika mwanadamu hataweza kufanya kitu, kwa sababu mwanadamu anakuwa replaced, ana nafasi yake inachukuliwa na hao maroboti. Kwa hiyo sasa wao ndio wamechukua nafasi ya kwamba watasimama katika kuendesha shughuli za kwenye ulimwengu huu. Hao ni sanamu waliopewa pumzi, waliowekewa pumzi iweze kunena. Wanaweza kunena kama mtu, wanaweza kufanya kutenda kama mtu, ambao sasa hivi wanasema hao ndio wenye hekima na ndio wenye ufahamu na ndio wenye maarifa. Sisi wanadamu tumebakia kuwa hatuna kitu. Sasa mahali ambapo tumefikia ndio mahali ambapo kwa urahisi tunaweza tukachukuliwa na tukaingizwa kule. Sasa sisi kama kanisa tunatakiwa kuwa makini na kuweza kusimama katika hayo. Kusoma sura ya 18, nina mistari miwili ya kusoma ili nifunge ukurasa wa maandiko haya. Sura ya 18 mstari wa 24 anasema hivi: na ndani yake ilikuwemo damu ya manabii, na ndani yake ilikuwepo damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Ukisoma sura ya 20 hapo pembeni ndio nielezee nifunge. Sura ya 20 mstari wa 4 anasema, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hawa ni watu ambao watakaoondolewa duniani kwa kuuawa. Nimeishia pale kwa yule farasi ambaye aliyebeba mauti, aliyebeba vifo, aliyebeba aina za uharibifu za kuwaondoa watu duniani. Sasa maisha yetu yatapita kwenye dhiki, yatapita kwenye uharibifu, yatapita kwenye kuonewa na yatapita kwenye kuuawa. Vifo vile vya mwanzo, unaona anasema kwamba wale waliokatwa vichwa kwa sababu ya Injili na kwa ajili ya neno la Mungu. Vile vifo vya kina Yohana Mbatizaji vinarudi. Vile vifo vya mitume vinarudi. Yaani kuna hali inarejea. Nilishafundisha kwa wale ambao wa darasani nikasema kwamba hakuna kitu kipya, ni mzunguko. Kwa hiyo ule mzunguko unazungukia kwenye agano jipya. Sasa agano jipya kwa maana ya vile vifo ambao wale waliosimama kwa ajili ya Injili waliuawa, ndiko tunakokwenda kuingia hapa. Sasa wewe ambaye uliyefanya maamuzi na uelewe kwamba kuna nini kiko duniani sasa. Tusiseme kwamba sasa hivi hali iko hivi sasa hivi, uelewe kabisa kwamba hiyo ni roho ambayo imemwagwa, ama ziko roho ambazo zimeachiliwa, ziko kazini, zinafanya kazi, na zikimaliza kazi yake kuna kitakachofunuliwa. Tutakuja kuingia katika hatua nyingine pia tutaona, alafu tutaendelea mbele tukiona nini kinachoendelea katika dunia hii ya leo. Hao masanamu ni nafasi ambazo walizopewa kwamba wanapokea uvuvio au yani hivi kinachosababisha hao wakawepo hayo marobot ni uvuvio utokao kwa shetani. Kwa hiyo kwamba ufahamu aliopewa huyo kutengeneza robot umetokana na shetani, haujatokana na Mungu. Ila ni roho ya uasi imeachiliwa, roho ya uovu imeachiliwa kwa sababu ya kuangamiza, na itakuja kuangamiza wengi, itaangamiza wengi, itaangamiza wengi, kwa sababu ni majira yake, ni kipindi ambacho Bwana ameruhusu, kama alivyoruhusu wakati wa gharika, kama alivyoruhusu wakati wa Sodoma, kama alivyoruhusu wakati wa wale watoto wakauawa. Sio kwamba Mungu alikuwa anaona kipindi kile cha Yesu kuzaliwa waliuawa watoto wengi, kwamba aliruhusu, alikuwa na uwezo wa kuwalinda, walienda.
Kwa hiyo na kipindi chake kimefika tena cha mzunguko wenye marudio hayo ambayo sasa sisi tunaishi kipindi hicho. Tusimame. Sisi tunaishi kipindi hicho, kipindi ambacho tunahitaji kushikamana na huyo tunayosema ni Mwokozi wetu kuliko kitu chengine chochote. Nilikuwa nasema wakati watu wanajifunza kwenye certificate, kama umekuja kusoma ili uende ukafungue kanisa, ufanye kama vile fulani alifanya, fanya kama vile ambavyo ulikuwa unafanya. Hiyo wakati wake umeisha. Tumeshahama huko, tumeingia kwenye majira yenyewe. Sababu wakati huu hata huyo mtu anaitwa Elon Musk alikuwa, kila mtu anauliza hivi mtu alitokea wapi? Hakuna wanadamu ndani yake. Tutakuja kujifunza huko mbele, tutaelewa. Na kushukuru Baba kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa neema yako ya pekee ambayo Bwana unapotupa ufahamu wa kuweza kuyaelewa majira ili tuweze kujua jinsi ya kuishi. Kwa maneno yako yalionekana ni mambo ya mbali, ya ulimwengu wa mbali, kumbe ni ya majira yetu sasa. Na basi tunakusihi kwa rehema zako, kwa maombi tunayokwenda kuyafanya leo, ukatupe neema ya kuvuka salama, ili basi tukaonekane ni sisi pamoja na hao ambao walikuwa wanaona wale ambao waliotoka katika ulimwengu huu katika ule ushindi